Ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Ninaamini kabisa kwamba unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na jinsi gani unavyoweza kujifunza neno la Mungu kwa utaratibu na kwa usahihi na kwa ukweli linalotoka kwenye Biblia Takatifu. Kama hilo ndo swali ambalo unalo ndani yako, iwe umeokoka au hujaokoka, lakini una kiu ya kujifunza neno la Mungu, ila ukawa unatafuta shule ambayo inaweza ikakufundisha katika hali ambayo uliyokuwa nayo kwa utaratibu, hatua kwa hatua, basi jibu la hilo swali ni shule ya kwenye mtandao wa internet inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania. Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu mtazamaji, Bwana ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kabla ya kuendelea na jambo lolote, naomba tuombe au tuwe na maombi ya Alfa ya kufungua kipindi cha siku ya leo cha saba ambacho Mungu ametupa kwa neema yake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kama watoto wako tukisema asante kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kutualika mbele ya kiti chako cha enzi. Tunakurudishia sifa zote za kila namna, e Bwana, kwa maana kwamba hatustahili kuja mbele ya kiti chako cha enzi, bali kwa damu yako iliyo takatifu inayotutakasa dhambi zetu, uovu wetu, makosa yetu na pamoja na uasi wa kila namna tuliokuwa tumekutenda usiku na mchana. Tunaomba toba mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha enzi, ili tuweze kuwa na kibali mbele ya uso wako, Mfalme amani. Ulikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya kila mshaka, kwa ajili ya kila mzigo ambayo tumejibebesha wenyewe kupitia uamuzi wa kuchagua njia ambayo sio ya kwako. Mungu, tunakurudishia sifa. Tunachoomba e Bwana, uwepo wako upate kwenda kutufunika. Karibu katika kipindi hiki, Roho Mtakatifu uliyekuwa umetukusanya na mtumishi wako na mtoto wako, karibu upate kuunganika na upate kwenda kutuunganisha e Bwana, kulisafisha neno hili linalotoka katika madhabahu yako haya matakatifu ya Mfalme amani, ili pate kwenda kuwafikia watoto wako mahali popote ndani ya nchi ya Tanzania. Neno lako hili lipate kwenda kufika bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Asia, bara la Australia, bara la Ulaya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Na kama ulivyosema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13 ya kwamba neno lako li hai na liwe na uhai hata linapowafikia watoto wako ambao siko nao kimwili, sionani nao kimwili, hawaonani na mimi, wananiona wao, wananiona ila mimi siwaoni. Nachoona naona vifaa vya multimedia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninachoomba nguvu zako zipate kwenda na neno lako hili litakaloachiliwa katika kipindi hiki, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi. Sante Roho Mtakatifu kwa kuanza pamoja na sisi. Sante Roho Mtakatifu kwa kuendelea pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu mtazamaji. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote, Bwana ni mwema. Napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumkaribisha kila mtazamaji anayeweza kutazama video hii na kila mwanafunzi ambaye labda ni mwanafunzi au bado hujaamua kuwa mwanafunzi, lakini labda leo huenda kwamba Roho Mtakatifu akakupata kama mwanafunzi wa shule yetu kwenye mtandao wa internet. Asante Bwana Yesu, ninaamini kabisa kwamba unaendelea kupata tafakari nzuri katika kipindi hiki kizuri sana cha kuweza kutafakari juu ya ufalme wa mbinguni. Kwa majina yangu mimi naitwa Olenjolai Mwako Tayailo Singo. Kwa kifupi niite Olenjolai. Hilo ndio jina ambalo Mungu amenipa na namshukuru Mungu kwa neema hiyo ya kunipa jina hilo la kipekee ambalo lina Mapenzi yake kunipa hilo jina. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake, ameniita katika huduma ya ualimu au katika kusudi lake la ualimu la kufundisha neno la Mungu kwa usahihi lililoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watazamaji wote au wanafunzi ambao Mungu amenipa wa kipindi hiki na pia wa program hii au wa huduma hii ya ualimu ambayo ipo sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu manake imesimama kwa neno la Mungu la Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 inaposema kwamba enendeni na pindi mwendapo hubirini ya kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika semina hii na katika kipindi hiki, katika semina yetu nzuri ya kujifunza somo, na tunajifunza kwa namna tofauti. Nachotaka kukuambia kwamba masomo haya ni mapya pia kwangu. Napoenda kwenye baraza la Bwana kuuliza kwamba ni chakula gani nije niwalishe watoto wake la saa hizi na la nyakati hizi na la msimu huu mpya, Roho Mtakatifu ananipa kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza sijawahi kukijua na sijawahi kukijua kama kipo, lakini kinanisaidia mimi na naamini kabisa pia kitakusaidia kwa neema ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha ndani ya shule yetu iliyokuwepo ndani ya mtandao inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano OLENJOLAI M, na kifupi chake ni UMUTO. UMUTO ni kifupi cha Ufalme wa Mbinguni, wa haipo hapa, wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, kwenye mabano ya mraba OLENJOLAI M. Napenda pia kuchukua nafasi hii kukaribisha katika maanake katika channel yetu ya YouTube au katika dirisha moja hapo au katika mfumo mmoja tunaotumia kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano mraba OLENJOLAI M. Kwa hiyo utaona jina la channel na jina la shule linafanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua unaweza ukawa na maswali mengi sana kwa jinsi ambavyo unajifunza neno la Mungu linaloandikwa ubaoni. Wengi tumezoea tukifundishwa neno la Mungu ndani ya kanisa bila ya kuandikiwa mahali popote, au kwa kutumia kompyuta na PowerPoint, au nje kwenye semina za nje zinazofundishwa ambapo mwanafunzi ndiye anaandika, wakati yule anayefundisha au anayehubiri au anayetoa unabii au anayetoa uinjilisti, manake basi mwinjilisti pia bado anahubiri, au kama ni mtume au kama ni mwenyekiti wa baraza, manake anafundisha kwa kutumia maneno. Ila napenda kuchukua nafasi hii mimi binafsi na wewe pia tuungane pamoja kumshukuru Mungu kwa njia hii ya kujifunza neno la Mungu kwa kutumia sauti na kutumia maandishi ambayo tutakayokuwa tunaandika ubaoni. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa maono ambaye Mungu ameweza kutupa. Kuna picha gani? Kuna maono gani ndani yetu? Kama vile jina la shule ambalo Roho Mtakatifu amelipa shule hii kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania. Hayo ndo maono na hiyo ndo picha kubwa ambayo iko ndani ya mioyo yetu, kuona jamii ya Kitanzania ambaye imejengwa na kuimarishwa katika misingi na mifumo ya ufalme wa mbinguni kiuhalisia. Hiyo ndo sentensi fupi ya maono ambayo yako ndani ya mioyo yetu. Na unaposoma Biblia Takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, unaona kabisa kwamba msisitizo mkubwa ambao Mungu anao uliosababisha akaumba ulimwengu, akaumba na vitu vyote, na akaniumba mimi na wewe pia, ni kwa ajili ya kupanua utawala wake ambao unaitwa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Ninaamini kabisa kwamba unaendelea kutafakari uzuri wa Mungu na unaendelea pia kutafakari lile kusudi ambalo Mungu limemfanya ukawepo. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Mimi ni raia halali au raia wa kuzaliwa wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ndio bendera yetu ya taifa, na tuendelee kuombea taifa letu au nchi yetu ya Tanzania ili ufalme wa mbinguni upate kukaa, upate kuja na kukaa na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda pia kuchukua nafasi hii baada ya kukaribisha na baada ya kukueleza maono, tutaendelea kukumbushana pia vitu kama hivi wakati mara kwa mara ili tuweze kwenda katika mtiririko ambao ni muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaenda kwenye kuelezea maandishi unayoyaona hapo ubaoni kama maandishi ya utangulizi, ninapenda pia kuchukua nafasi hii kwa unyenyekevu mbele za Mungu aliye hai aonaye sirini, ambaye neno lake ni hai, neno lake lina nguvu, na neno lake ni la ukali kuliko upanga ukataye kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kukaribisha ndani ya maktaba ya neno la Mungu inayoitwa Maktaba ya Ufalme wa Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maktaba hii Mungu ameanza wazo hili hatua kwa hatua kwa ajili ya kutengeneza na kutengeneza tabia ya wana wa kifalme au wa uzao wa kifalme au wafalme chini ya mfalme mkuu ambao ni Yesu, ili ya kuwa na maktaba ya neno la Mungu kwa utajiri wote ambao Mungu atakaokuwa kujalia kuwa nao. Ndani ya maktaba hii Mungu ametupa neema na ametupa mzigo wa kuona kwamba tunasambaza na tunahakikisha kila mtoto wa Mungu aliyeokoka ambaye hajaokoka, mwenye kiu ya kupata Biblia takatifu anaweza akapata. Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo Mungu ametupa. Tunamuomba Mungu atukumbushe kila wakati. Tunabeba mzigo huu kwa unyenyekevu, na naamini kabisa kwamba Mungu ana makusudi na ana mapenzi yake. Haina maana kwamba huwezi ukapata Biblia au vitabu vya neno la Mungu mahali pengine popote. Hii Mungu anaendelea kupanua madhabahu yake, kwa sababu Mungu anapanua madhabahu yake, na anachotamani ni kwamba aweze kuingia ndani ya mtu, na aingie ndani ya familia, aingie ndani ya taifa, ndani ya jiji, ndani ya bara, na kuendelea kutawala katika ulimwengu mzima sasa na makusudi yake. Kwa hiyo kwenye maktaba hii kwa leo tuna baadhi ya vitu ambavyo kwa neema ya Mungu tumepewa ruhusa na maagizo ya kuweza kusambaza. Kimojawapo ambacho tunacho, tuna Biblia takatifu. Huu ndo msingi wa shule ya Ufalme wa Mbinguni umekaribia Tanzania. Msingi wetu ni Biblia takatifu. Kama ingekuwa ni kwa Kiingereza ningesema hii ni manyo ambayo inatakiwa tuitumie ndani ya maisha yetu. Kuna Biblia takatifu iko moja, Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna tafsiri mbalimbali. Sasa kuna na pia kuna ukubwa unaokuwa unatofautiana. Kwa hiyo hapa niliyoshika hizi zote ni Biblia takatifu ambazo zinafundisha neno la Mungu kwa usahihi na zinafanana kwa ujumbe, lakini zinatofautiana kwa mfumo na utaratibu wa uandishi. Kwa hiyo unapoona Biblia hii, hii ni Biblia takatifu ambayo uandishi wake kidogo ni wa tofauti. Mistari unakuta maneno ni makubwa, ambayo hii inaitwa Biblia kubwa. Kuna Biblia kubwa, kuna saizi kubwa, kuna saizi ya katikati. Haina maana kwamba ni kubwa kiujumbe. Hii pia ni Biblia ambayo uandishi wake ni tofauti na Biblia hii, lakini kuna Biblia ambayo ina ukubwa wa ngazi ya kati. Bwana Yesu asifiwe sana, kama hii hapa. Manake hii ni Biblia takatifu ambayo unaweza ukachagua ile aina yoyote au ukubwa wote ambao Roho Mtakatifu atakupa kuchagua, basi utachagua na utaweza kuagiza, nasi utakutumia kwenye mkoa wote na ndani ya wilaya yote ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo Unguja na Pemba. Ila pia kuna Biblia ndogo hii hapa ambayo unaweza ukaweka mfukoni, unaweza kuiweka kwenye mfuko wa shati kama hivi, unaendelea na shughuli zako. Ikifika mahali ambapo unataka kusoma neno la Mungu, unachomoa Biblia yako, unasoma, unaendelea kumtumikia Mungu wako mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni habari njema, habari njema, habari njema kweli kweli. Lakini pia kuna kitu kingine au kuna chakula kingine au kuna dhana naita kwamba kuna silaha nyingine ambayo kwa Kiswahili tunaita kwamba majarida. Haya ni majarida ya Biblia kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwenye majarida haya Biblia kwa Kiingereza ita cover. Kwa hiyo tumepewa pia jukumu la kuweza kukupatia haya majarida wakati pindi popote unapokuwa unahitaji. Hii ni jarida kwa ajili ya Biblia ndogo kabisa, manake yenye size ndogo kabisa, na hii pia ni jarida kwa ajili ya Biblia kubwa. Kwa hiyo unaweza pia ukaagiza na tukakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vinavyoitwa Tenzi za Rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kitabu ambacho kikiangalia ni kimeandikwa kwa kusimamia neno la Wakolosai 3:16 Ndio ambayo maana yake kwamba ni msingi wa uandishi wa kitabu hiki. Kina nyimbo 161. Mungu alikupa neema kumwimbia na ya kumsifu na kumwabudu kupitia nyimbo hizi 161. Ninaamini kabisa kuna thawabu ambayo Mungu atakayekuwa anakupatia. Kwa hiyo pia unaweza ukanunua hizi. Nakumbuka bei, naendelea kukuandalia bei ya kila Biblia kulingana na ukubwa wake. Maana kwenye kipindi kijacho nitaweza kukushirikisha au utaweza kukupa tangazo, lakini pia unaweza ukaangalia video maalum kwa ajili ya hiyo. Ila bei ya hivi vitabu vya tenzi ni shilingi 4,000. Amen. Pia kuna zana nyingine ya kiroho au ya kutumia kujifunza neno la Mungu, ambayo hizi kwa lugha ya Kiingereza naita highlighter, lakini kwa lugha ya Kiswahili naita kwamba viekea alama. Utakapokuwa unatafakari neno la Mungu kupitia kwenye Biblia Takatifu ambayo unaweza ukaiagiza siku ya leo ukaipata, unaweza ukakuta umesoma sura yenye mistari 30, lakini siku hiyo Roho Mtakatifu akakupa ufunuo na kuelewa mistari miwili, na ukaona kwamba hiyo mistari kila unapokaa inarudi kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo utatamani kuweka alama ili wakati mwingine utakaporudi iwe rahisi kuitafuta ile mistari ambayo ulisikia sauti ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu li hai na ndani ya neno la Mungu kuna sauti ambayo unaweza ukaisikia kwenye neno moja tu katika sentensi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia natamani pia kukaribisha na kupa maelekezo machache ya jinsi unavyoweza kujiunga au kujisajili na shule ya Umuto. Umuto ni kifupi cha Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano ya mraba Olenjolai. Hatua kwanza, tengeneza au fungua anwani ya email. Hii hatua kwanza, kama huna anwani ya email. Kama unayo basi kumbuka username yako na password. Kumbuka jina pamoja na namba yako na namba ya siri ya anwani yako ya email. Hatua pili, saini ndani ya YouTube kwa kubonyeza kitufe ambacho kitakuwa kiko hapo juu kinachoitwa sign in. Na hatua tatu, tafuta au search Umuto. Usitafute Umuto kwa sababu haipo. Umuto ni kifupi cha neno Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano Olenjolai kwenye YouTube. Baada ya kutafuta utaona kwamba kuna kitufe kikubwa, kinategemea pia kwamba unatumia simu unatumia kifaa gani. Itatokea kitufe ambayo ndani yake kuna Biblia takatifu, au manake kwamba kuna Biblia takatifu inaonekana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huku pembezoni utaona kwamba imeandikwa Umuto. Umuto maana yake haitoandikwa, utaona Umuto, utaona imeandikwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania Olenjolai M. Lakini hiki ni kifupi tu nimeandika. Utaona idadi ya videos za semina mbalimbali ambazo tumefanya na makongamano ya maombi. Utaona pia idadi ya subscribers. Subscribers kwa lugha ya Kiswahili maana yake kwamba ni wanafunzi waliojisajili. Kwa naye pia leo nitakuelekeza namna gani unaweza kujisajili kama mwanafunzi wa kudumu. Hatua ya nne, bonyeza kitufe cha mviringo hapo juu. Kisha bonyeza hiki kitufe kitakupeleka mahali ambapo utaona video ya utangulizi na utaona pia maana yake kwamba mstari ambao una maneno 6 au 5 yaliyojipanga: home, videos, playlist, channels, wakati mwingine community kama ipo na about. Lakini mara nyingi unakuta ni maneno matano kwamba community hakuna. Amen. Baada ya kufika hapo, umeshafika tayari ndani ya shule ya Ufalme wa Mbinguni kupitia mfumo wa YouTube. Lakini bado kuna hatua moja hujaifanya ambayo ni muhimu zaidi. Ukishafika hapo, tafuta kitufe kilichoandikwa subscribe ambacho kina rangi nyekundu ndani yake na maandishi meupe. Bonyeza. Ukishabonyeza hicho kitufe, neno litabadilika kutoka kwenye subscribe itakuwa subscribed. Alafu baada ya hapo alama ya kengele inatokea. Na baada ya alama ya kengele kutokea, unabonyeza hapo na utaona machaguo matatu. Chagua chaguo la all. All manake yote. Kwa hiyo kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza, bonyeza hiki kitufe. Hatua ya pili, bonyeza kengele. Hatua ya tatu, chagua manake chaguo la all. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, ukishafanya hivyo tayari umeshajisajili na kuwa mwanafunzi wa kudumu wa shule ya mtandao wa internet kupitia mfumo wa YouTube inayoitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tutakuwa na semina karibia kila wiki na tutakuwa tunaongeza video karibia 3 au 4 kwa zaidi ya 3 ya manake Video angalau moja au mbili au tatu kwa wiki. Kwa hiyo Mungu atatusaidia hatua kwa hatua jinsi gani ya kuendelea kukulisha ndani ya shule hii. Kwa hiyo ninachokuomba, usiishie tu leo kutembelea shule hii ya kwenye mtandao wa internet au kutembelea channel yetu ya YouTube. Endelea kutembelea kesho tena, tenga muda, tembelea kesho kutwa, tondogoo, hakikisha kama vile unavyokuona chati katika mitandao ya kijamii, kwa mfano WhatsApp, unatenga muda, unafanya au unawasiliana na watu mbalimbali duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hivi, kwa neema hii, manake kwa njia hii unaweza kujifunza neno la Mungu mahali popote, wakati Mungu anakuona na Mungu ananiona mimi naifundisha, lakini mimi na yeye hatuonani. Manake hatufungwi na eneo, hatufungwi na uwepo wa eneo ambao mimi nipo naye upo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaamini kabisa kwamba utatamani kupata vipindi vyetu kimpangilio. Hebu sema kimpangilio. Unajua, unapotaka kujifunza jambo ni vyema ukaanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ukafuatia kipindi cha tatu, kipindi cha nne, kipindi cha tano, kipindi cha sita, kipindi cha saba, kipindi cha nane, kipindi cha tisa, kipindi cha 10. Labda mada hiyo ndio itakuwa imeshafanya, imeshaisha. Kwa mada ina vipindi 10, kwa unajifunza kimtiririko, sio kwa kurukaruka. Kwa hiyo Mungu ametupa hekima ya kuweza kupanga video katika mfumo wa playlist. Na hii ni hekima au ni uwezo ambao kila mtu anayetengeneza video na kusambaza video mbalimbali duniani kupitia mfumo wa YouTube anaweza kafanya. Kwa hiyo tuna playlist ambayo ni idara, tuna jina la idara inaitwa Ufalme wa Mbinguni. Hapo utakapoingia kwenye hiyo idara utakutana na masomo na utakutana na somo, yani utakutana na masomo na pia mada tutakayokuwa tunasoma, ambayo utakuta mkusanyiko wa video au mkusanyiko wa video kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho cha hiyo mada, au mpaka tulipoishia hapo Roho Mtakatifu aliposema tuishie, maana Roho Mtakatifu huwa hanaga mwisho. Kwa hiyo anaweza akasema kwamba tuishie kipindi cha 7, baada ya miezi mitatu minne akatuambia tuendelee pale kipindi cha 7, kuendelea na kuendelea na kuendelea. Sababu neno la Mungu ni tajiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hatua nyingine kwamba utatamani kutuma maana yake anwani ya video hii. Anwani ya video hii kwa Kiingereza inaita kwamba link of this video kwa Kiingereza, kwa wanafunzi wengine, maana yake kwa wapendwa wengine, kwa mwili wa Kristo wengine waliokoka na ambao hawajaokoka. Unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya share hapo chini, utaona hapa, na unaweza ukaweza kuwatumia marafiki zako, wanafunzi wengine, ndugu zako, wanafamilia yako kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano WhatsApp, email, Telegram, Twitter, Instagram na Facebook na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kukupa utangulizi huo, ninaamini kabisa kwamba moyo wako uko tayari sasa kwa ajili ya kwenda ukurasa mwingine ambao Mungu ameweza kukusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tayari kupokea ujumbe wa leo ambao Roho Mtakatifu ameweza kuuandaa. Ni wajibu wa kwangu na wa kwako kumwabudu Mungu siku zote ndani ya maisha, siku zote ya maisha yetu. Chukua kitabu chako cha tenzi kama huna. Sijamalizia pia, naomba niweze kumalizia. Unaagizaje vitabu? Hatua ya kwanza, tutumie ujumbe mfupi SMS kwenye namba 0759745331, na baada ya kututumia ujumbe sisi tutakupigia na kukuuliza uhitaji wako ndani ya maktaba ya Ufalme wa Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi chukua kitabu chako cha tenzi ili tukamwabudu Mungu wetu kabla ya kuanza kipindi cha leo kizuri sana ambacho napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha kwenye idara ya Ufalme wa Mbinguni. Somo la leo linaitwa Tafakari Biblia Takatifu kila siku mchana na usiku, sawa sana Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, na wimbo wa kumwabudu Mungu unaitwa Ni Salama Rohoni, tenzi namba 23. Mada ambayo tunajifunza leo hii au unaendelea kujifunza katika somo hili ni picha kubwa ya Biblia Takatifu. Hapa kuna neno ya nimeruka. Andika haya maelekezo. Manake kwamba tuliza video alafu andika. Kipindi hiki ni kipindi cha 7, tumeshafundisha vipindi 6 tayari, na kina kichwa kinachosema vifupisho vya vitabu vitakatifu vya Agano la Kale na vitabu rejea. Sasa tutarudi baadaye hapo kwenye somo. Ngoja kwanza tupate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu Sawa sawa tukamwabudu Mungu, tupate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu sawa sawa na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 23, 24 na 25. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uko tayari? Kwa twende tukamwabudu Mungu na wimbo ambao unaitwa Ni Salama Rohoni Mwangu. Usione aibu kumwabudu Mungu. Mimi ni mwanafunzi wa uimbaji wa darasa la Roho Mtakatifu wa uimbaji wa kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, kumwimbia Mungu nyimbo za kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe, kwa lugha mbalimbali. Kwa niko kwenye darasa la kujifunza kumwimbia Mungu kwa sauti na kumwimbia Mungu kwa kutumia vifaa ambavyo vifaa vya muziki. Nachomshukuru Mungu kwa neema yake, najifunza sasa hivi jinsi gani ya kumwimbia Mungu kwa kutumia kifaa kinachoitwa gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba sauti yangu haiko vizuri, sishuki jinsi inavyopaswa, labda napotea njiani, naye labda unaanza kujishauri juu ya mazingira hayo. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Jambo la msingi si kwamba sauti yako ikoje. Ni vizuri kuendelea kuboresha sauti yako hadi Roho Mtakatifu atakavyokusaidia. Jambo la msingi ni kwamba tunapomwabudu Mungu kupitia wimbo huu Ni Salama Rohoni, maneno haya yaende kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwa imani. Ndicho Mungu anachokuwa anakisubiria, kwa sababu ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivi kwamba na wale wenye uhai wanne wana macho pande zote, wanasema usiku na mchana pasipo kupumzika, ya kwamba mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu uliye juu. Na baadaye wanaungana na wazee 24 ambao wana vinubi, kila mmoja na kinubi, na wana vitasa vya vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Na kuna wimbo ambao unaimbwa mbinguni wa chorus ambayo haikatiki, kwamba mtakatifu, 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 holy, holy, holy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Mimi ni mwanafunzi wa kumwimbia Mungu kwa sauti. Wewe ni mwanafunzi ambao unajifunza kumwimbia Mungu kwa sauti. Usione aibu. Usione aibu, useme kwamba mimi si mwanakwaya. Jambo la msingi ni kwamba mimi na wewe tuna wajibu wa kumwimbia Mungu mahali popote, tuwe kwenye kwaya, tusiwe kwenye kwaya. Jambo la kumsifu na kumwabudu Mungu ni la siku zote ndani ya maisha yetu, kama Daudi alivyoandika kwamba sisi, maana yake kwamba wafu hawawezi kukusifu. Wafu hawawezi kumsifu Mungu. Usisubirie ufe afu ndio msifu Mungu au mwabudu Mungu. Twende tukamwabudu Mungu. Wimbo huu una sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni ubeti, na sehemu ya pili ni kiitikio, na sehemu ya tatu ni ubeti wa pili, sehemu ya nne kuna ubeti wa tatu, sehemu ya tano kuna ubeti wa nne. Kwa hiyo kuna huu wimbo una beti nne, una kiitikio kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoendelea kukaa katika madarasa haya, itafika kipindi ambacho tunapaswa kumwabudu Mungu kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kimasai na ya Kizaramo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende tukamwabudu Mungu wetu kwa wimbo wa kwamba ni salama rohoni mwangu. Kweli ni salama rohoni mwangu. Tumwambie Mungu wetu ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Twende tuimbe beti wa kwanza. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, hey, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Hey, salama, hey, salama, hey, Rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu, salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, hey, rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja. Panda itakapolia, utakaposhuka, sitaogopa, kwani ni salama rohoni mwangu. Twende tumwabudu Mungu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu.
Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa nafasi hii ya kuweza kumwabudu Mungu na wimbo ni salama kwa kumwimbia Mungu wetu na kumwabudu Mungu wetu kwa beti 4 pamoja na kiitikio. Nami sasa uko tayari na moyo wako uko tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu chako, fungua Biblia yako, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Huo ndio msingi wa somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaangalia kipengele muhimu sana, muhimu sana. Kumbuka nimekuambia kwamba huu ni msimu mpya na haya ni masomo ambayo yanalenga msimu mpya. Kitu tutakachojifunza au tunachoendelea kujifunza kwenye somo hili ni kipya kwangu, huenda ni kipya kwako, na mfumo tunaotumia na njia ambayo Bwana anaitumia ni ya tofauti, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefanya mambo mapya kila siku. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili tu ya kukumbusha, kwa ajili ya kufanya marudio kidogo ya somo letu, manake kwamba marudio ya msingi, sababu msingi unarudiwa mara kwa mara, marudio ya msingi, msingi wa somo. Amen, msingi wa somo. Manake tunachojifunza na mtazamo mkubwa ambao Roho Mtakatifu anao ni Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kuna mambo matano. Jambo la kwanza ambalo Mungu analotuagiza sisi tutafakari, manake hapana, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Manake kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu. Manake jambo la kwanza kwamba Biblia takatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neema ya mvua ambayo inakuwa inanyesha. Biblia takatifu hii, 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 Biblia takatifu hii isiondoke kinywani, isiondoke. Jambo la kwanza andika, isiondoke kinywani, isiondoke kinywani mwangu, kinywani mwangu na kinywani mwako pia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo neno la Mungu hapa linatufundisha kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba tafakari. Mungu anasema kwamba tafakari, tafakari neno hili au tafakari kitabu hiki usiku na mchana. Manake badala ya Torati, kwa sababu kipindi ambacho Mungu anazungumza na mtumishi wake Yoshua hakuwepo na Biblia takatifu, kulikuwepo na Torati ya Musa ambayo ina vitabu vitano kama nilivyokuwa nimekufundisha kwenye vipindi vilivyopita. Tafakari Biblia takatifu usiku na mchana, usiku na mchana, au mchana na usiku, lakini kibiblia usiku ndio unaoanza kabla mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni kutenda sawasawa, kwamba tuna wajibu wa kutenda sawasawa, kutenda sawa sawa na neno la Mungu, na neno la Mungu. Amen, na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna neema ya Roho Mtakatifu ya mvua ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo matano katika kitabu au katika sura hii ya kwanza kitabu cha Yoshua mstari wa 8. Jambo la kwanza, Biblia takatifu hii isiondoke kinywani mwangu. Jambo la pili, nitafakari Biblia takatifu usiku na mchana. Ndipo kwenye msisitizo, manake ndipo kwenye msingi wa somo hapo, manake tafakari Biblia takatifu kila siku mchana na usiku. Alafu jambo la tatu, kutenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda sawasawa na neno la Mungu. Jambo la nne ni kwamba ndipo nitakapoifanikisha kufanikisha. Nikifanya haya mambo matatu, na wewe ukifanya mambo haya matatu, ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapofanikisha njia yako au njia yangu. Lakini jambo la tano ambalo lipo hapa ni kwamba ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kuna kustawi sana. Ni mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa kuelewa. Kutafakari ni tofauti na kusoma. Kusoma Ni kiwango cha chini kuliko kutafakari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbuka neno, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yale mambo matano ya msingi ni ya msingi na ni ya kuyakumbuka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo la msingi ni nifanye marudio kidogo ya kipindi kilichopita, kipindi cha sita. Katika kipindi cha sita tulijifunza kipengele kinachosema kwamba picha kubwa ya sura za Biblia takatifu. Tulianza kuingia katika ndani ya sura moja. Manake katika vitabu 66 tukaingia kwenye Agano la Kale ambapo kuna vitabu 39 vitakatifu, na tukachagua kitabu kimojawapo, mfano kitabu cha Mwanzo, na tukachagua sura ya kwanza. Na baada ya kuchagua sura ya kwanza, tukasema sura ya kwanza inaweza ikawa na kichwa au vichwa vidogo vya habari, na pia chini yake inakuwa au kila sura au sura nyingi kwenye Biblia takatifu zimeandikwa kwa kufuata mtiririko au mpangilio wa aya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano inatengeneza aya moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine kwamba baada ndani ya aya tunakuta kuna mistari ya aya. Na mstari unaweza kuwa sentence moja au sentence mbili au sentence tatu kwa pamoja. Lakini ndani ya mstari kuna sentence. Mstari mmoja unaweza kuwa na sentence moja au mbili au tatu. Na nikakupa mfano wa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ule manake ni mstari mmoja na sentensi moja. Lakini kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili manake pale kuna sentensi mbili. Ndani ya mstari na ndani ya sentensi au chini ya sentensi au ndani ya sentensi au sentensi inaundwa na neno moja au maneno. Na nikakwambia kwenye Biblia kuna sentensi fupi yenye neno moja inaitwa niokoe. Wakati Petro alipomwona Bwana Yesu akitembea juu ya maji katika bahari ile ambayo alikuwa anavuka, akamwambia Bwana Yesu, naomba nami nije nitembee kama ulivyotembea. Alivyotumbukiza tu mguu wake akazama, akasema niokoe. Yesu akamkamata mkono wake na akamrudisha kwenye boti ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho tulichoweza kujifunza kwamba kwenye Biblia takatifu ya Kiswahili, chini ya Biblia au upande wa kushoto au kwenye Biblia zingine upande wa kulia, isipokuwa sehemu ya juu, manake kuna kitu au kuna sehemu muhimu sana katika kutafakari Biblia takatifu inaitwa vitabu vya rejea au mistari rejea. Kuna vitabu lakini hasasa hii inaweza kaita mistari rejea, sio vitabu rejea, ni mistari rejea. Sababu tunataja ndio jina la kitabu, lakini kwenye hicho kitabu tunaangalia sura, kwa ni mistari. Kwa rekebisha, Roho Mtakatifu anarekebisha mistari rejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndio tulichojifunza na tukajifunza vitu vingi. Sasa leo Roho Mtakatifu ameandaa kitu kizuri. Mwambie jirani yako, uko tayari kwa ajili ya kumsikiliza, kujifunza chini ya wingu la Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua Biblia yako, chukua daftari lako, chukua Biblia yako, chukua daftari lako na chukua rula lako, tuweze kufuatana kwa pamoja na uweze kuangalia kila kipengele na uweze kuandika hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua Biblia yako takatifu yenye ukubwa wote ambao nao, hata ambayo ni soft copy. Kuna kipindi kingine ambacho tutazungumza na kujifunza zaidi juu ya Biblia ambayo iko katika mfumo wa mpakato, tunaita sio kompyuta mpakato, ambayo inaweza kukaa kwenye kompyuta mpakato au kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kipengele tunachojifunza kwenye kipindi cha saba ni kwamba vifupisho vya vitabu vitakatifu vya Agano la Kale. Kumbuka kuna akili hizi hatua saba za kusaidia kuweza kujifunza masomo mbalimbali kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda pia kukumbusha picha kubwa hii iendelee kubaki ndani ya moyo wako kwamba tuna Biblia takatifu moja, amen, ambayo ndani yake kuna maagano makuu au kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Amen. Na hii Biblia Takatifu ina vitabu vitakatifu 66. Kwa kumbuka hapa tumesema tuna Agano la Kale. Amen. Agano la Kale ambayo ina jumla ya vitabu 39, na hapa tuna Agano Jipya ambayo ina vitabu 27. Tukiendelea hapa, tukishuka hapa chini, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishuka hapa chini tunakuja kuona pia kipengele kingine cha muhimu kwamba kwenye Agano la Kale kuna migawanyiko 6. Kuna Torati, kuna vitabu ambavyo tunaviita Waamuzi, kuna vitabu vya Wafalme, pia kuna vitabu tunaviita vya Wafalme, kuna kitabu kinachoitwa Zaburi. Amen. Zaburi, alafu Zaburi na pia kuambia ndani yake kuna, ngoja nitazame hapa. Amen. Kuna vitabu kwa kuna kitabu cha Zaburi, Waamuzi, Wafalme, kwenye hivyo vitabu vya historia. Alafu kuna vitabu, nilikuwa natafuta hii, kuna vitabu vya hekima na pia kuna vitabu vya manabii, vitabu vidogo vya manabii, kwa vitabu vidogo. Alafu kuna vitabu vikubwa, kwa vitabu vidogo vya manabii na vitabu vikubwa vya manabii. Kwa hiyo kuna migawanyiko 7. Na tukaendelea kwamba kwa mfano kwenye Torati tuliona kwamba Torati ina vitabu vitano. Kitabu cha kwanza tulisema ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Torati, na kitabu cha tatu ni Mambo ya Walawi, na kitabu cha nne ni kitabu cha Hesabu, na kitabu cha tano ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na tukasema kwenye kitabu kuna sura, kwenye sura kuna aya, kwenye aya kuna mstari au mistari, kwenye mistari kuna sentensi, kwenye sentensi kuna neno au maneno, kwenye neno au maneno manake kuna sauti ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo hii ndio picha. Kwa hiyo leo tunachoangalia, naomba usimamishe video hii ili uweze kunakili hizo hatua. Asante. Kwa leo tuangalie kipengele cha, tunajifunza vipengele viwili kwa mpigo. Uko tayari? Kipengele cha kwanza, tunajifunza kipengele cha vifupisho vya vitabu vya vitabu vitakatifu, sio tu vitabu, vitabu vitakatifu vya Agano la Kale. Alafu baadaye tutakuja kuangalia kipengele cha mistari rejea. Sababu mistari, maana kipengele cha mistari rejea inatumia vifupisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize. Kumbuka hizi ni mbinu mbalimbali za kutafakari na kuelewa neno la Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, hata kama hujaenda Bible school au shule ya kibibilia. Lakini si kwamba Mungu alikupa nafasi ya kwenda Bible school au kwenda shule ya Biblia, nenda kajifunze juu ya elimu ya neno la Mungu na ufalme wa mbinguni kwa usahihi zaidi. Lakini angalia usije ukamwacha Yesu ukabeba dini.
Amen. Biblia Takatifu ilivyoandikwa kwenye vitabu vile 39 vya Agano la Kale, manake kila kitabu kina ufupisho wake. Kila jina la kitabu lina ufupisho wake. Ni kama Olenjolai, wengine wanafupisha Ole. Ni kama Jonathan, wengine wanafupisha J. Ni kama majina mengine yote yale ambayo yana kifupi chake. Kama Reminiska watu wanaita Remi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kwa tumesema tuna vitabu 39 vya Agano la Kale. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitaorodhesha hivi vifupisho. Ni muhimu sana kwa sababu utavikuta kwenye kila sura, kwenye kila agano. Utavikuta kwenye Agano la Kale, utavikuta kwenye Agano Jipya, utavikuta kwenye kila mkusanyiko wa vitabu, utavikuta kwenye vitabu vya Torati, vitabu vikubwa vya manabii na vitabu vidogo vya manabii. Kwa utavikuta kwenye Ufunuo, kwa utavikuta. Manake hivi vifupisho ni muhimu sana, na hata wakati mwingine kwenye uandishi, waandishi wengi wanatumia hivi vifupisho kumaanisha jina la kitabu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, litakusaidia kuelewa na kutafuta ulichoelekezwa na Roho Mtakatifu kwa urahisi zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake twende kwenye orodha ambayo inasema majina na taratibu ya vitabu vyote vya Agano la Kale. Kwa na nukuu, fungua kwenye yaliyomo. Hapa kuna zaidi ya yaliyomo. Kwa hiyo fungua Biblia yako kabla ya kufika kwenye kitabu cha Mwanzo, yani karatasi ya ukurasa wa karatasi ya pili, utaona kwamba kichwa cha habari kinasema majina na taratibu, majina na taratibu ya vitabu vyote, vya Agano la Kale, vya Agano la Kale. Kwa kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mwanzo. Kifupisho cha kitabu cha Mwanzo ni Mwa. Kwa mahali popote kwenye Biblia Takatifu utakapoona Mwa, inamaanisha ni kitabu cha Mwanzo. Alafu mbele yake ukiona ameweka namba 1, maana yake kinaanzia ukurasa wa kwanza. Kitabu cha pili ni kitabu cha Kutoka. Kifupi cha kitabu cha Kutoka ni Kut. Kut. Kwa unakuta hapa tumeweka doti na hii kinaanzia kwenye ukurasa wa 56, lakini hizi kurasa inategemea na ukubwa wa Biblia. Ni hivyo hata Biblia ndogo. Kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia ndogo ili tuende sawa, ni hivyo hivyo. Kwa kurasa haijalishi ni Biblia hii ni Biblia hii, na kitabu cha Kutoka kinaanzia ukurasa 56 na huku kinaanzia ukurasa 56. Huku maandishi madogo, maandishi makubwa. Kitabu kinachofuata kinaitwa Mambo ya Walawi. Kifupi chake ni Lawi, na hiki kinaanzia ukurasa wa 106. Kitabu cha nne kinaitwa Hesabu. Kifupi chake ni Hes, ambayo kinaanzia ukurasa wa 143. Kitabu cha tano ni Kumbukumbu, Kumbukumbu la Torati. Kifupi chake ni Kum, na hiki kinaanzia kwenye ukurasa wa 195 wa Biblia yote takatifu ya Kiswahili.
Kitabu cha sita kwenye orodha, kitabu cha Yoshua. Kifupi chake ni Yosh. Hiki kimeanzia kwenye ukurasa wa 237. Sina nakili yaliyomo, lakini nakufundisha kitu cha msingi. Ninachofundisha mimi ni hivi vifupisho, kwa sababu na mimi nimekuwa nikitafakari Biblia, nimekuwa nikitafakari neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 10 bila kutumia au bila ya kutafakari na kujua hivyo vifupi kwa sehemu, hivyo vifupi vina maana gani. Kitabu cha saba kinaitwa Waamuzi. Waamuzi maana yake kinapatikana ukurasa wa 237, 200 pale 267. Kitabu kingine, kitabu kinachofuata ni kitabu cha Ruthu. Ruthu ambaye ni Ruth, kifupi chake ambacho ni kinapatikana ukurasa wa 267. Kitabu kingine ni Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza, hiki kifupi chake ni 1 Samuel na kinaanzia ukurasa wa 302. Kitabu cha 10 ni kitabu cha Samuel wa pili ambacho kifupi chake ni 2 Samuel, ukurasa 340. Kitabu cha 11 ni Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza ambaye ni Wafalme 373. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwamba unanakili hivyo vitabu, kwa sababu unapoandika ni sehemu mojawapo ya unapoandika kwa mkono wako mwenyewe, pia kitaalamu zaidi, Roho Mtakatifu anaandika hayo maneno ndani ya moyo wako. Sasa kabla hatujaanza kwenda zaidi kwenye hili somo na kushirikishana jinsi gani unavyoweza kutafakari Biblia Takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo na kukimaliza na kusoma kila sura kwa mwaka mmoja. Kwa kabla hatujakupeleka huko, ni vizuri kufundisha ukweli huu, kweli hii, ili itakapokwenda huko inakuwa rahisi sasa kuweka mipango kabambe ya jinsi gani ambavyo unavyoweza kutafakari kimafanikio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha 12 baada ya Wafalme wa kwanza na kitabu kinachoitwa Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ambacho kifupi chake ni 2 Wafu. Ni Mfalme. Samahani, nimekosea. Ni Mfalme. Mfalme wa kwanza, na hapa Mfalme wa pili, Mfalme wa pili ambao ni ukurasa wa 800 na 408. Kitabu cha 13 ni Kitabu cha Mambo ya Nyakati, ambayo hapa Nyakati 1 ukurasa wa 443. Na kitabu cha 14 ni Mambo ya Nyakati ukurasa wa 475. Kitabu cha 15 ni Ezra, ambacho kifupi chake ni Ezra. Ukiona Ezra maana yake ni kitabu cha Ezra. Utakapokuja kwenye mistari rejea utaona umuhimu wa kuelewa vifupisho vya vitabu vitakatifu, vya majina ya vitabu vitakatifu, kwenye ukurasa wa 514. Kitabu cha 16 ni kitabu cha Nehemia, kifupi chake ni Nehi, ambacho kinapatikana kwenye ukurasa wa 525. Kitabu cha 16 ni Esther, ambacho kifupi chake ni Est, kuanzia ukurasa wa 541. Kitabu cha 18 ni kitabu cha Ayubu, kifupi chake ni Ayubu, ukurasa wa 550. Kitabu cha 19 ni kitabu chetu kizuri kinachoitwa Zaburi, ambacho kifupi chake ni Zabu, kinaanzia ukurasa wa 589. Kitabu cha 20 cha Agano la Kale kinaitwa Mithali. Mithali kifupi chake ni Miti, na kinaanzia ukurasa wa 687. Kufuatia baada ya kitabu cha Zaburi. Kitabu kinachofuata kitabu cha Mhubiri, kifupi chake ni kinaanzia 700 ukurasa 719. Kitabu kinachofuata Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora ni hii hapa, ukurasa wa 728. Kitabu cha 23 kitabu cha nabii Isaya, ukurasa wa 735. 39 to 23. Jibu ni ngapi? 39 to 23. Jibu ni 16. Kwa bado tuna vitabu 16 mbele yetu, na baada ya hapo Roho Mtakatifu atatuchukua kwenye kipengele kingine cha mistari rejea na umuhimu wake unapotafakari neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. 24 Kitabu cha 24 baada ya kitabu cha nabii Isaya ni kitabu cha nabii Yeremia. Huu ni mkusanyiko wa vitabu vile vikubwa vya manabii ambacho kifupi chake ni Ye. Na kitabu cha nabii Yeremia kinaanza ukurasa wa 792. Kitabu kinachofuata 25 ni Maombolezo. Maombolezo ambacho kinapatikana ukurasa wa 856. Kitabu cha 26 ni kitabu cha nabii Ezekiel. Ezekiel, kitabu cha nabii Ezekiel chenyewe kinaanzia ukurasa wa 865 ya Biblia. Kitabu cha 27 ni kitabu cha Daniel, kitabu cha nabii Daniel, kifupi chake ni Dan, ukurasa wa 921. Kitabu cha 28 ni kitabu cha Hosea, chake ni Hos, ukurasa wa 938. Kitabu cha 29 Yoel, ambacho kifupi chake ni Yoel, ukurasa wa 946. Kitabu cha 30 ni kitabu cha nabii Amos ambacho kifupi chake ni Amo. Ni Amo, ukurasa wa 940. Kitabu cha Amos, kitabu cha Amos 946. Kitabu cha Yoel, kitabu cha nabii Yoel 649, no, 949. Kitabu cha nabii Yoel kinaanzia 946 na kitabu cha nabii Amos kinaanzia 949. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bado vitabu 9. Kitabu cha 31 ni kitabu cha nabii Obadia. Kitabu cha nabii Obadia, na kifupi cha kitabu cha nabii Obadia ni Oba. Kitabu hiki cha nabii Obadia kinapatikana ukurasa wa 957. Kitabu cha 32 ni kitabu cha nabii Yona chenye sura 4 ambacho kifupi chake ni Yon, kinaanzia ukurasa wa 957. Kitabu cha Obadia kina sura moja, kwa ni ukurasa wa 956. Kitabu cha 33 ni kitabu cha nabii Mika.
Nabii Mika ukurasa wa 959. Kitabu cha 34 ni kitabu cha Nabii Nahumu. Nahumu kitabu cha ukurasa wa 964. Kitabu cha 35 ni kitabu cha Nabii Habakuki. Kitabu cha Nabii Habakuki ambacho kinaanzia ukurasa wa 966 wa Biblia ya ukubwa wowote. Usione uvivu kuandika na kunakili hivi vitabu 39 Sefania, kwa kupitia hatua hii 969. 37 kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai ambacho ni ukurasa 971. Kitabu cha 38 kitabu cha Nabii Zekaria. Kitabu cha Nabii Zekaria kinapatikana ukurasa wa 973. Kitabu cha 39 ni kitabu cha Nabii Malaki. Nabii Malaki kinachopatikana ukurasa wa 983. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo orodha ya vitabu 39 na vifupisho ya vitabu 39 vitakatifu vya Agano la Kale. Kwa cha msingi hapa, ninajua nimekufundisha orodha kama hii kwenye vipindi vilivyopita, hasa hasa kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nimegusia, kipindi cha tatu, kipindi cha pili nimerudia kidogo, kipindi cha tatu, kipindi cha tano nimefundisha juu ya nini au picha kubwa ya Agano la Kale. Lakini hapa Roho Mtakatifu kitu anachotuongezea kwenye kile chakula ambacho alichotulisha ni kufahamu vifupisho vya vitabu vitakatifu, kama vile vifupisho vya majina. Kwa mfano Olenjolai wengi wanafupisha Ole. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jonathan wengi wanafupisha Jona. Bwana Yesu asifiwe. Christina wengi wanakatisha kusema Tina. Kwa hiyo hivi vifupisho ni muhimu sana, kwa sababu tunapoenda kwenye kipengele cha pili juu ya mistari rejea, tutaona jinsi gani hivi vifupisho vya vitabu vitakatifu vinavyotumika na vinavyoweza kukusaidia unapoelewa maana ya hicho kifupisho, kuelewa mstari husika unaokuwa umerejewa kwenye mistari ya vitabu vingine. Bwana Yesu.